Naam, raia wa Kitanzania wakitoa maoni yao kuhusiana na janga hili hatari la korona. Je, na wewe una maoni gani? Hebu tuwasikilize.
Mkulima, nipenda kuwashauri wakulima wenzangu wa Tanzania wote kwa ujumla, hii janga isha kutufikia tayari, ishafika. Kwa hiyo sisi hatuna ujanja, tuache kukimbilia mijini huko. Wengine wanatoka huko mijini na magonjwa gonjwa yao wanakuja, twende tukapige kazi. Tunalima asubuhi, tunalima mchana, tunalima usiku, tunalima, ndio tutakula, tutaishi. Sasa tukikaa tu corona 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 corona, itakuwa hivi hivi. Sasa inatakiwa tupige kazi. Mimi nawashauri wenzangu tupige kazi, yani kazi tu, kazi mwanzo mwisho, kazi, hakuna kulala babake, tunapiga kazi yani. Kama ni kufa basi tunakufa tu, lakini kazi kwanza, tutajua huko huko kwa Mungu tutapokutana. Kwa ushauri wangu mimi ndio huo yani.
Nikiwa kama mganga ninashauri Tanzania na wanadamu wote kiujumla duniani kote kwamba wasikae tukulele mama kutokana na hili janga tulilonalo, janga hatari la corona. Hivyo tushauriane kupambana nayo. Vipi? Tuvae maski kama hivi ya pua na mdomo na ikiwezekana hata macho, umeona? Na ikishindikanika kufanya hivyo, basi ujijue kwamba ukae nyumbani kwako mpaka upate vitu hivyo. Na isitoshe ujitengenezee mwenyewe japo dawa hata za asili asili. Chukua mivuje, chukua mavimbasi na miti mingine mingine kibao ambayo inaweza kutibu hata malaria, nini UTI, ili magonjwa yale na yao ya mlipuko yapate kutibika. Hivyo unainjika katika sufuria lako, weka moto tayari, unatumia kujifusha. Ukishajifusha pale asubuhi, mchana na jioni, kutwa mara tatu na ikiwezekana hata kutwa mara nne. Kutokana na hili janga hatari la corona. Kwa hiyo tushauriane ndugu wa Tanzania kwamba tupambane nayo corona kwa hali hiyo. Kwa sababu hatari sana jamani, hatari sana ndugu zangu. Kwa hivyo naishia hapo, nimeishia hapo.
Mimi kama mwanafunzi, maoni yangu naomba kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwamba ili gonjwa atuondolee, lakini naomba sana serikali watuzidishie miezi kukaa nyumbani, manake walimu wanapiga bakora balaa. Shamaliza. Ndio. Kuhusu janga hili hatari sana, baya tena mno la corona COVID-19. Na washauri kama ndugu zangu wa Tanzania kuwa tuvae maksi kama hivi. Hata kama una kitambaa unapiga shati kininja zaidi. Na pia tuwe sana si wenye kutembea tembea ovyo ovyo. Tunaweza tukaenda huko tukaliokota tukarudi nalo nyumbani tukaambukiza wenzetu, ikawa ni noma zaidi. Tunabidi tukae ndani kwa utulivu. Tukitoka nje tunaenda chooni kunya kukojoa. Basi ndio kile kinachobakia. Na pia tuwe tunaenda msikitini. Tusiache Waislamu kwenda msikitini. Unavaa kofia yako safi namna hii, ukishavaa kofia yako fresh kabisa, maksi yako hapa fresh, unatia uzo unaenda kumuomba Mwenyezi Mungu huko msikitini fresh kabisa. Ndio inavyotakiwa. Sio unakaa nyumbani sijui nini, sijui nini corona itaisha. Corona haishi hivyo, inabidi Mwenyezi Mungu muombe ndio corona itakavyoisha.